Karibu mtazamaji kwa mara nyingine, msanii Harmonize yuko nchini Marekani kwa ziara yake ya muziki kwa jina Single Boy World Tour, ambapo usiku wa kuamkia Jumamosi alikuwa katika jimbo la Texas.
Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Go! Go!
Msanii huyo alifurahia idadi kubwa ya mashabiki wake kutoka Kenya ambao walijitokeza kwa wingi kupamba na kuipa show yake uhai, ambapo imekuwa ni vigumu sana katika siku za hivi karibuni kwa wasanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kupata mapokezi ya kisuperstar kwenye taifa hilo la wazungu. Kwa msanii Harmonize, mapokezi yalikuwa ya kishujaa, shukrani kwa mashabiki wake wa Kenya wanaoishi kwenye jimbo la Dallas, Texas. Harmonize kupitia mtandao yake ya kijamii aliachia komenti za kiutani akiwatania mashabiki wake wa Kenya kwa hata kuwataja kwa makabila yao. Miongoni mwa idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza kwenye show yake, Harmonize aligundua kwamba walikuwa Wakikuyu, Wakisii na Wajaluo waliojitokeza kwa wingi na hata kuipamba kwa manukato ghali show yake, na hivyo asingemaliza siku bila kuwapa kile Waingereza wanasema shout out. Nikimnukuu, "Heshimu utandawazi," Harmonize aliandika huku akiweka emoji ya kupiga saluti kwa Wakikuyu, ambapo aliwatania kwamba kwenye hiyo show alipata ukweli kinyume na dhana ambayo inadai kwamba warembo wa kabila hilo hawana makalio. Subscribe tuzidi kukupa new trending stories in entertainment. See you next time, same place, hapa Mnoma TV.